Huu mwezi tunataka Mungu aingilie kati. Hiyo Hosea 10:12 anasema hivi, jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili.
Amen.
Maana yake vuneni kwa rehema. Uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana hata atakapokuja na kuwanyeshea haki. Haleluya.
Amen.
Watu wanaomtafutaga Bwana waga hawamtafuti nusu. Hivi wangapi wanakumbuka walikuwa wanamwombea Petro? Biblia inasema kanisa lilimwomba Mungu kwa juhudi. Yaani waliomba mpaka Petro mwenyewe akaingia, bado wanaomba. Mpaka akasema jamani ndio mimi hapa. Wakasema amina. Unajua kwa nini kwenye Yakobo anasema kuomba kwa mwenye haki kwa faa akiomba kwa nini?
Kwa bidii.
Kwa bidii. Hivyo watu wa Mungu nisikilizeni. Hivi unaamini kuna vitu ukiwa unaviombea, oh baba tenda, oh alaba ya baba shada baba. Unajua kitu hakiwezi katokea. Kuna vitu ukiwa unaomba lazima ujimimine. Yaani lazima acha. Glory to God.
Amen.
Kwa sababu kuna namna unaomba kwa moyo wako wote. Yaani kuna vile vitu watu wa Mungu huu mwezi tunakataa. Sema amen.
Amen.
Tunataka Mungu aingilie kati. Hivi maombi unayoyaomba kweli Mungu ataingilia kati? Utoaji unaotoa kweli Mungu atashuka? Na hapa kuna watu mmetoa na Mungu hajaingilia kati na mmemwacha. Haleluya.
Amen.
Huu mwezi watu wa Mungu, haleluya. Mimi mwenyewe nimesema huu mwezi afe kipa afe beki. Unajua nilivyoanza haya maombi mwenyewe nikajigundua kumbe nilikuwa natania. Haleluya.
Amen.
Hey, mambo ya Mungu ni hatari. Mungu akiamua kukupandishia baa. Wangapi mliwahi kuruka kamba? Kamba wanaanza wanakuwekea ile ya hapa. Unaruka, yani hata utokei mbali. Kwanza kuna ile kamba unaruka kwa mguu mmoja, wanapandisha. Ukipandisha unaanza kurudi nyuma kidogo, unakimbia, unaruka. Wanaweka hapa sasa. Yaani kuna ile ambayo unatoka kule, ya unatoka unakimbia. Unatoka unakimbia na ukienda kuruka unakiparamia. Sasa kwenye maisha haya kuna kipindi Mungu aga anatupandishia ile baa. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Tanisamee, hili ni somo la watumishi, lakini mtumishi ni wewe, sema amen. Wewe ndio kuhani wa familia yako.
Amen.
Wewe ndio kuhani wa ndoa yako. Hivi watu wa Mungu, unafikiri usipoombea ndoa yako ataomba nani?
Kuna.
Mimi nikiamka usiku lazima nifunike familia yangu kwa damu ya Yesu. Sasa usipowaombea, nani anayewaombea? Haleluya.
Amen.
Yaani wewe umeamka kuomba na wewe hutaki kuomba, nani atakayeomba? Sio kama sasa hivi Tanzania, yaani kila mtu ametulia. Tunaangalia show. Mungu anasema asanteni, endeleeni kuangalia. Yaani tumetulia. Sasa mnataka Mungu aingilie kati, mmetulia. Sasa tunaangalia tu hivi, tunapimia. Mamlaka tunayo, jina la Yesu tunalo, neno tunalo, lakini tumetulia. Na mimi nawaambia kipindi hiki, tangu kuna mtu mmoja alikuwa anamwambia jana, mimi naongeaga prophetic. Haleluya.
Amen.
Nikasema na bado kuna maombi tutaomba. Sisi tunajionaga kwamba tunajua kuomba. Tutaombea nchi hatujawahi kuombea. Haleluya.
Amen.
Na kwambia kasome Biblia yako popote. Mungu akiwa anakuja kufanya intervention, watu waombagi maombi ya kawaida. Nakwambia ukweli. Unaweza kaenda mahali ukakuta Mungu alishaga ingilia kati, utaikuta dimension ishafunguka. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Ila nenda kwa watu ambao walikuwa wanamtafuta Mungu aingilie kati. Kama mwaka juzi nilikuwa nasoma kitabu cha Yonggi Cho, akasema wakati wanaomba kwa ajili ya uamsho wa Korea, waliomba miaka mingi sana. Yaani mpaka ikawa inaonekana vile ni ujinga. Mbona tunaomba na ibada ni za kawaida, hamna lolote. One day waliingia Jumapili kama kawaida, hivi hivi tu kama kawaida, nguvu ya Mungu iliyoshuka, ibada ilisha kama saa 10 usiku. Yaani kama hivi ulivyokuja hivi. Tumepaki na usafiri wetu hapo nje. Tunakuja kuamka ni saa 10. Yaani ule upako ulioshuka. Hivi kuna mtu ananielewa?
Amen.
Ndio maana usije ukakatia tamaa maombi yako mtu wa Mungu. Unaweza ukawa unaomba na unaona kama there is nothing is happening. There is a day hayo maombi yako yataleta matokeo. Simama kwa miguu yako.
Amen.
Simama kwa miguu yako. My God, my God. Shatabaka sotoboliada. Zetapaka tosia gabaya. Kuna mtu mmoja amebarikiwa asubuhi ya leo.
Amen.
Nataka twende tukamombe Mungu. Kuna yale mambo ambayo tunataka Mungu aingilie kati. Mimi sijui kwa upande wako wewe.
Lakini kwa upande wangu mimi kuna mambo ambayo ninatamani Mungu aingilie kati kwenye maisha yako. Lazima uamue kumtafuta kwa moyo wako, kwa moyo wako.
Jesus.
Nyosha mikono yako tumwabudu.